Babeli ndani ya Kanisa Katoliki, sura ya 9. Udanganyifu wa kidini. Tutatazama hija, uuzaji wa msamaha unaofanywa na Kanisa Katoliki, mauzo ya Tetzel kule Ujerumani. Mdanganyifu huyu Tetzel aliyekuwa akifanya mauzo ya misamaha huko Ujerumani. Tutamtazama Martin Luther na matengenezo ya kanisa. Toharani tutapitia pia asili yake na hekaya zake, kulipa kwa ajili ya sala, ibada ya Moreki. Karibu uungane nami katika masimulizi haya. Uuzaji wa masalia, vyeo vya kanisani na indulgences, yaani msamaha wa dhambi, uligeuka kuwa biashara ndani ya kanisa katika enzi za kati. Papa Bonifasi wa 8 alitangaza mwaka wa yubilei kwa mwaka wa 1300 na akatoa indulgences nyingi kwa wale waliokuwa tayari kufanya hija hadi kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Inakadiriwa kuwa watu milioni 2 walifika katika mwaka huo na kuweka hazina nyingi sana mbele ya kaburi linalodhaniwa kuwa la Mtakatifu Petro, kiasi kwamba makuhani wawili wakiwa na koleo mikononi mwao walihitajika usiku na mchana kurundika pesa hizo. Sehemu kubwa ya mali ilitumika na Papa kumtajirisha na kutajirisha jamaa zake, wale wa familia ya Gaetani waliokuwa wakinunua majumba na mashamba makubwa huko Latium. Hili lilikasirisha sana watu wa Roma. Kuanzia siku za Konstantino, kanisa la Roma lilikuwa likiongezeka kwa mali kwa kasi kubwa. Katika enzi za kati, kanisa lilimiliki miji mizima na sehemu kubwa za ardhi. Wale waliokuwa wakiishi katika nchi za Kikatoliki walilazimika kulipa kodi kwa kanisa. Hii haikuwa kutoa kwa moyo, bali ada zilizolipwa kwa kulazimishwa, kanuni iliyopingwa na Mtume Paulo. Wakorinto wa pili sura ya 9 fungu la 7. Katika siku hizo watu wachache walijua kuandika, hivyo makuhani mara nyingi walihusika katika kuandika mirathi. Mnamo mwaka wa 1170 Papa Alexander watatu alitangaza kuwa hakuna mtu angetengeneza wosia halali isipokuwa mbele ya kuhani, na kila mthibitishaji wa kiraia notar ambaye angeandika wosia bila masharti hayo angefukuzwa kanisani. Mara nyingi kuhani alikuwa mtu wa mwisho kuwa pamoja na mtu anayekaribia kufa, kwa sababu ndiye aliyetoa huduma ya mwisho, last rites, iitwayo extreme unction. Kwa mipangilio kama hiyo, tunaweza kuwa na uhakika kwamba kanisa la Kirumi lilihakikisha limekumbukwa vyema. Chanzo kingine cha pesa kilikuwa ni uuzaji wa indulgences. Encyclopedia ya Kikatoliki inaeleza kwamba dhambi zinazofanywa baada ya ubatizo, ambao kwa Mkristo Mkatoliki mara nyingi hufanyika akiwa mtoto mchanga, zinaweza kusamehewa kupitia sakramenti ya toba, lakini bado kuna adhabu ya muda inayohitajika na haki ya kimungu, na hitaji hili lazima litimizwe aidha katika maisha ya sasa au katika ulimwengu ujao, yaani katika toharani. Msamaha wa makosa, indulgence, humpa mwenye kutubu njia ya kulipa deni hili wakati wa maisha hapa duniani. Wengi wamekuwa na wazo la jumla tu kuhusu neno indulgence linavyomaanisha, lakini ikiwa Kristo ndiye upatanisho wa dhambi zetu na damu yake yatusafisha kutoka katika dhambi zote, Yohana wa kwanza sura ya 1 fungu la 7, sura ya 2 fungu la 2, kwa njia gani sifa za Maria na watakatifu wengine zinaweza kuongeza jambo lolote kwa hili? Kile Maria au watakatifu wengine walichofanya hakiwezi kuongeza chochote katika kazi iliyokamilishwa na Kristo pale Kalvari. Kwetu sisi maneno haya ni maelezo ya kisayansi tu yasiyo na msingi, bali yanatambulisha fundisho la indulgence kama uvumbuzi wa kibinadamu tu bila msingi sahihi wa maandiko. Si ajabu kwamba wazo la indulgences lilisababisha matumizi mabaya mengi, kwa sababu utoaji wa indulgence mara nyingi ulihusishwa na pesa. The Catholic Encyclopedia hufanya kauli kama hizi: matendo hayo yalijaa hatari kubwa na hivi karibuni yakawa chanzo chenye matunda ya uovu. Njia ya kukusanya pesa, indulgences, zilitumiwa na makasisi waliokuwa wachuuzi wa dini kama njia ya kupata faida ya kifedha. Matumizi mabaya yalienea. Moja ya matumizi mabaya ni kwamba baadhi ya waliouza indulgence kwa wenye dhambi walikuwa wenye dhambi wakubwa zaidi ya wao wenyewe. Takriban mwaka 1450, Thomas Gascoigne, kansela wa chuo kikuu cha Oxford, alilalamika kwamba wauzaji wa indulgence walikuwa wakizunguka nchi nzima na kutoa barua ya msamaha, wakati mwingine kwa ajili ya glasi ya bia, kwa ajili ya kukodi kahaba au kwa mapenzi ya kimwili. Wakati wa Martin Luther, kwa sababu ya kazi ya ujenzi wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro, kulikuwa na harakati maalum zilizofanywa na Papa ili kukusanya pesa kupitia utoaji wa indulgence. John Tetzel, ambaye alijulikana kama mtu wa mwenendo mbaya lakini mwenye uwezo wa kufanikisha mbinu za ukusanyaji pesa kwa Kwa ujanja aliteuliwa kuuza indulgences huko Ujerumani. Ifuatayo na yafuatayo ni maelezo yaliyotolewa na shahidi aliyeyaona kuhusu kuingia kwa Tetzel katika mji mmoja wa Ujerumani. Wakati muuzaji wa indulgence alipokaribia mji, waraka wa Papa, hati rasmi ya Papa, ilifunikwa kwa kitambaa cha velvet na dhahabu na kubebwa mbele yake na makasisi wote na watawa, baraza la mji, walimu wa shule na wanafunzi wao, na wanaume na wanawake wote walikwenda kumpokea wakiwa na mabango na mishumaa na nyimbo, wakiunda maandamano makubwa. Kisha kwa kengele kupigwa na vyombo vya mziki vya kanisa vikichezwa, walimsindikiza hadi kwenye kanisa kuu. Msalaba uliwekwa katikati ya kanisa na bendera ya Papa ikaonyeshwa. Kwa ufupi, mtu angeweza kudhani walikuwa wakimpokea Mungu mwenyewe. Mbele ya msalaba liliwekwa sanduku kubwa la chuma kwa ajili ya kupokea pesa, na ndipo watu walishawishiwa kwa njia mbalimbali kununua indulgences. Inasemekana kwamba Tetzel alibeba picha ya shetani ikiwatesa roho katika toharani, yaani purgatory, na mara kwa mara alirudia maneno yaliyoandikwa juu ya sanduku la sadaka, yaliyoandikwa kwa lugha ya Kilatini yakiwa na tafsiri ya uhuru. Mara tu sarafu inapolia kwenye sanduku, roho yenye dhiki hutoka toharani. Watu matajiri walitoa michango mikubwa, wakati wakulima maskini walijinyima na kutoa kidogo alichoweza ili kuwasaidia wapendwa wao waliokuwa toharani au kupata msamaha wa dhambi zao wenyewe. Katika vyuo vikuu vya enzi za kati, wale waliotoka kutetea mawazo fulani walikuwa wakibandika hadharani thesis, taarifa za mawazo yao, na kualika mjadala kuhusu hoja hizo. Kufuatia desturi hii, Martin Luther alipiga misumari hoja zake maarufu 95 kwenye mlango wa kanisa kuu la Kasiri huko Wittenberg, Ujerumani. Hakuna amani ya kweli ya kudumu katika jambo hili. Daima kuna uwezekano kwamba pesa zaidi zinapaswa kutolewa kwa niaba ya wapendwa waliokufa. Kutumia upendo na kumbukumbu laini za watu waliopoteza wapendwa wao na kisha kuchukua pesa kwa ajili ya misa na sala ndefu kunakumbusha maneno ya Yesu kuhusu makuhani wa Kiyahudi wakati wake ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki hufanya sala ndefu. Mathayo sura ya 23 fungu la 14. Misa kuu High Mass inaweza kugharimu pesa nyingi sana, kutegemea maua, mishumaa na idadi ya makasisi wanaoshiriki. Hupigwa kwa sauti ya juu. Misa ndogo Low Mass kwa upande mwingine hugharimu kidogo sana. Ni mishumaa 6 tu hutumika na inarudiwa kwa sauti ya chini. Wairish wana methali semayo, pesa nyingi misa kuu, pesa chache misa ndogo, bila pesa hakuna misa. Wale wanaokufa bila mtu yoyote kulipia misa kwa niaba yao hujulikana kama roho zilizosahaulika toharan, forgotten souls in purgatory. Hata hivyo, hizi huombewa katika sala maalum tarehe 2 Novemba, siku ya All Souls Day. Ikiwa Mkristo Mkatoliki anaogopa kuwa huenda akawa mmoja wa roho zilizosahaulika, anaweza kujiunga na Purgatorian Society iliyoanzishwa mwaka 1856. Mchango wa kila mwaka kwa jumuiya hiyo utamhakikishia kwamba baada ya kifo chake sala zitaombwa kwa ajili ya roho yake. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, Askofu Mkuu Winnipeg katika barua ya tarehe 1 Machi 1944 aliwasihi mama wa Katoliki kuhakikisha wokovu wa wana wao kutoka toharani kwa kumlipia dola 40 kwa ajili ya sala na misa kwa niaba yao. Nitasema hapa kwa wazi kabisa, awe ni mpagani, mpapa, mprotestant au mpentekoste, hakuna papa, kasisi wala mhubiri yeyote anayeweza kuhakikisha wokovu wa mtu yoyote aliye hai au aliyekufa kwa msingi wa kiasi chochote cha pesa kinachotolewa kwa ajili ya sala zake. Wakatoliki wameendelea kutenda ukafiri huu wakidanganya maelfu na hata sasa mamilioni kwa mabilioni katika dunia hii. Biblia inasema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, Mathayo sura ya 19 fungu la 23 na 24. Lakini kama kweli malipo ya pesa yangesaidia mtu kuokoka kutoka toharani na kuingia mbinguni, hali ingekuwa kinyume. Badala ya kuwa vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, utajiri ungekuwa msaada. Biblia inasema wao waaminio mali zao na kujisifia kwa wingi wa utajiri wao, hakuna awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Zaburi sura ya 49 fungu la 6 na la 7. Ikiwa pesa haziwezi kumkomboa ndugu aliye hai, zitawezaje kumkomboa ikiwa amekufa? Hakuna shaka mahali ambapo Petro alisimama katika jambo hili, anasema kwa wazi kwamba hatukukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, kama mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 18 na 19. Wakati yule mchawi wa Samaria wa zamani alipoitoa pesa ili apate kipawa cha Mungu, Petro Sema na uangamie pamoja na fedha zako. Ulizani ya kuwa unaweza kuipata karama ya Mungu kwa mali. Matendo ya Mitume sura ya 8 fungu la 20. Maneno haya ni kutoka katika tafsiri ya JB Phillips ambaye anaongeza maelezo ya chini. Hivi ndivyo hasa Kigiriki kinavyomaanisha. Ni bahati mbaya kwamba maana halisi imefichwa na misemo ya kisasa. Mawazo ya Kanisa Katoliki la Roma kuhusu toharani na sala kwa ajili ya kuwasaidia wale walioko toharani hayakuwa mafundisho ya Kristo na mitume. Haya hayakufundishwa kwa kiwango kikubwa ndani ya kanisa la Kirumi hadi takriban mwaka 600 wakati Papa Gregory Mkuu alipodai kuhusu hali ya tatu, mahali pa utakaso wa roho kabla ya kuingia mbinguni, na hayakuwa dogma rasmi hadi baraza la Florence mwaka wa 1459. Katika karne ya 12 kulienezwa hadithi iliyodai kwamba Mtakatifu Patrick alikuwa amepata mlango halisi wa kuingia toharani. Ili kuwahakikishia baadhi ya waliokuwa na mashaka, alifanya shimo refu lilichimbwa kule Ireland ambamo watawa kadhaa walishuka. Waliporudi, kwa mujibu wa hadithi hiyo, walieleza kuhusu toharani na jehanamu kwa maelezo ya kutisha sana. Mnamo mwaka wa 1153, Knight Mairish wa Ireland aitwaye Owen alidai pia kwamba alishuka kupitia shimo hilo hadi kwenye ulimwengu wa chini. Watalii walifika kutoka mbali na karibu kuja kutembelea mahali hapo. Kisha udanganyifu wa kifedha ukaanza, na mnamo mwaka 1497 Papa Alexander wa sita akaamuru lifungwe kwa sababu ya kuwa ni uongo. Hata hivyo, miaka mitatu baadaye Papa Benedikti wa 14 alihubiri na kuchapisha huko Roma mahubiri akiitetea purgatory ya Patrick. Imani kuhusu toharani zimekuwepo kwa muda mrefu. Plato aliyeishi kati ya mwaka wa 427 hadi 347 kabla ya Kristo alizungumza kuhusu walimu wa Kailofik wa siku zake ambao walikuwa wakimiminika kwenye milango ya matajiri na kujaribu kumshawishi kuwa wanao uwezo kutoka mbinguni ambao kwa njia ya dhabihu na hirizi wanaweza kufanya upatanisho kwa kosa lolote lililofanywa na mtu huyo au baba zake. Mafumbo yao hutukomboa kutoka kwenye mateso ya ulimwengu wa pili, ili hali kupuuza mambo hayo huadhibiwa kwa adhabu ya kutisha. Katika maandiko matakatifu ya Ubudha kuna maelezo marefu kuhusu mateso ya toharani. Wakati fulani Wabudha wengi wa Kichina walikuwa wakija kununua sala za kuwaokoa wapendwa wao kutoka toharani, kiasi kwamba maduka maalum yaliandaliwa kwa ajili ya kusudi hilo. Katika dini ya Zoroaster, roho hupitishwa kwenye hatua 12 kabla hazijakatazwa vya kutosha kuingia mbinguni. Wastoiki walibuni mahali pakati pa mwangaza walipoita Emprosis, yaani mahali pa moto. Kulingana na mafundisho ya Waislamu, malaika Munkar na Nakir huwauliza wale wanaokufa kuhusu dini yao na nabii wao. Wengi kati ya hawa huingia toharani, lakini kupitia pesa zilizotolewa kwa kuhani, njia ya kutoroka huweza kupatikana. Wazo la kutoa pesa kwa niaba ya wafu ni la kale sana, jambo linaloonekana hata ndani ya Biblia yenyewe. Waisraeli walionekana kuathiriwa na imani hii kwa kuwa waliambiwa wasitoe pesa kwa ajili ya wafu, Kumbukumbu la Torati sura 26 fungu la 14. Baada ya kuwasilisha ushahidi wa kina wa hitimisho lake, Hislop anasema, kwa hiyo katika kila mfumo isipokuwa ule wa Biblia, fundisho la toharani baada ya kifo na sala kwa ajili ya wafu daima limekuwa likichukua nafasi. Inawezekana sana kwamba mawazo kuhusu toharani na baadhi ya mitazamo iliyounganishwa na ibada ya Moleki vyote vilitokana na chanzo kimoja. Inaonekana kwamba mataifa mbalimbali walikuwa na wazo kwamba moto kwa namna moja au nyingine ulihitajika ili kusafisha dhambi. Waisraeli waliambiwa mara kwa mara wasiwaache wazao wao kupita motoni kwa Moleki. Mambo ya Walawi sura ya 18 fungu la 21, Yeremia 32 fungu la 35, Wafalme wa Pili sura ya 23 fungu la 10. Moleki ambaye wengine wanamlinganisha na Beli au Nimrodi aliabudiwa kwa dhabihu za binadamu, utakaso kwa kujikatakata, viapo vya useja na ubikra na kujitoa kwa mzaliwa wa kwanza. Wakati mwingine aliwakilishwa kama sanamu ya kutisha yenye moto ukiwaka ndani yake kiasi kwamba kile kilichowekwa mkononi mwake kiliteketezwa. Ni jambo la kusikitisha kufikiri kwamba kwa desturi hizo za kikatili na kwa kulipa fedha, wanadamu hufikiri wanaweza kulipa dhambi zao. Habari njema ni kwamba bei tayari imelipwa na Yesu Kristo. Wokovu ni kwa neema, kwa kibali ambacho hakiwezi kupatikana kwa pesa, matendo ya kibinadamu au dhabihu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa sababu yenu wenyewe. Ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo ya mtu awaye yote, na mtu huyo asije akajisifu. Waefeso Efeso sura ya 2 fungu la 8 na la 9. Mpenzi msikilizaji, kanisa Katoliki, kanisa kafiri, kanisa la uongo katika dunia hii ambapo shetani anatenda kazi likiwa limejificha katika mgongo wa Ukristo. Mungu amekuja kwako wakati huu kuzungumza nawe na kukuletea matukio haya. Leo tumetazama namna ambavyo kanisa Katoliki kwa njia ya mapapa na viongozi wake wamejitajirisha kwa kudanganya watu tangu enzi za miaka ya nyuma huko, wakiwauzia misamaha na vyeti vya msamaha, wakiwatangazia kwamba wokovu wapatikana kwa fedha, wakiwadanganya watu kuhusu habari ya purgatory na toharani, mafundisho yaliyotokea Babeli. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu kusikia jambo hili likisimuliwa hapa, maana limekuja kwa ajili ya wokovu wako. Mungu anao mpango kwa ajili yetu. Ukweli huu ambao umefichwa kwa siku nyingi kuletwa mbele yetu kuusikia na kufanya maamuzi. Mpenzi msikilizaji ambaye umeendelea kunisikiliza na kufuatilia, leo tulikuwa katika somo la 9. Tumeona namna ambavyo utapeli uliofanywa na makasisi na mapapa wa kanisa Katoliki kuwapumbaza watu kwamba wokovu unapatikana kwa njia ya fedha, lakini sivyo, maana sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na hivyo ninakupatia wito kama Mungu aishivyo kulikimbia kanisa hili Babeli, kanisa kahaba, kanisa asi, kanisa kafiri, kanisa Katoliki ambalo limebadilisha amri za Mungu na hata kuibadilisha sabato ya Mungu ya siku ya Jumamosi kuwa Jumapili. Huo ni udanganyifu mbaya kupita maelezo, maana ni kukanyaga na kuvunja sheria za Mungu. Wito wa Mungu ni kutoka katika kanisa Katoliki na kuja kujiunga na kanisa la Mungu, kanisa linalotunza amri 10, kanisa linalotangaza marejeo ya Yesu Kristo likitangaza ujumbe wa malaika watatu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Kumbuka kanisa Katoliki limezaa makanisa ya Kiprotestanti ambayo yameendelea kutunza Jumapili kama siku ya ibada. Wewe nawe unayesikia ujumbe huu, ni muda wa kutoka huko. Mungu akupatie nguvu ya Roho wake Mtakatifu ili ayafasili haya na kukupatia wito mkuu wa kufungua moyo wako na kuliendea kanisa lake takatifu la kweli, kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana na akubariki. Karibu tena katika vipindi vingine vitakavyokuwa vikiendelea sehemu ya 10. Usiache kusikiliza, maana ni kwa ajili ya wokovu wako. Neema yake Yesu Kristo na iwe juu yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.